Hakuna maendeleo bila uwekezaji. Uwekezaji namba moja. Ninapoongea hapa mbele yenu, nina imani wote tutaungana tuwe machampion wa kutangaza mema ya Mama Samia. Mama Samia ni bingwa, Mama Samia ni jet fighter, Mama Samia ni mkombozi wa Watanzania. Mama Samia oye!
Wanawake mkoa wa Dar es Salaam wanasema wameridhishwa na utendaji wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kutokana na utendaji wake kwa jinsi anavyoiongoza Tanzania. Wakizungumza mbele ya kamera ya KHD Online TV jijini Dar es Salaam, diwani wa viti maalum jiji la Dar es Salaam Beatrice Nyamsango Edward pamoja naye Violet Mwazembe, mjumbe kamati tekelezaji kata ya Kitunda, wanaelezea jinsi ya kufanya kazi kwa mashirikiano na uadilifu katika utendaji wake na kumsapoti Mama Samia.
Kiukweli ndugu mtangazaji, mimi ni mwalimu, lakini niliwiwa sana kufanya kazi na akina mama. Niliwiwa kufanya kazi na akina mama ili nikawe chachu kwa akina mama na hawa mabinti wanaochipukia, ili watakapokuwa wakiniona waseme kweli wanawake tunapaswa kukaa namna ile, wanawake tunapaswa kuongoza watu namna ile, wanawake tunapaswa kufanya kazi, wanawake tunapaswa kujituma, wanawake tunapaswa kuwa waadilifu.
Kama mwanamke, kwanza role model wetu ni mama. Tunayo furaha sana kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano ni mwanamke, haikuwahi kutokea. Sisi kama wanawake hatukai ndani kwa sasa. Kwanza tukimwangalia jinsi anavyoiongoza nchi, jinsi anavyoongea kwa utaratibu, jinsi anavyoiendesha kwa umakini. Hakuna mwanamke anaweza kukaa chini. Kwanza kwenye nyanza za uongozi. Tumesema kwamba sisi kama wanawake lazima tushike nyadhifa za uongozi. Kuanzia kwenye mashina, mimi ninavyokueleza ni mwenyekiti wa shina namba 4 Kitunda Kati, lakini pia ni kamati ya utekelezaji, lakini pia ni mkurugenzi. Role model wangu ni rais wangu wa Jamhuri ya Muungano. Lakini tunakuja serikali ya mtaa, tunataka viongozi wote wawe wanawake. Tushike nyadhifa mbalimbali wanawake. Hakuna haja ya kuogopa kwa sababu role model wetu anafanya kazi kwa kujiamini.
Kuhusiana na maadili kwa wanawake, viongozi hao wanasema imefika wakati sasa kwa wazazi kurudi katika malezi ya familia kama hapa wanavyosema.
Mimi ni wasihi akina mama. Ndugu mtangazaji, familia nyingi zinasimamiwa na kina mama. Familia yenye mama imara, maendeleo ni ya kufikia. Mimi ni wasihi mabinti wenzangu, akina mama wenzangu, tujibidishe katika shughuli zetu ndogo ndogo za viwanda vya nyumbani. Mama ametoa fursa kwa kina mama wanaojishughulisha na ujasiriamali. Kwa lugha ya kitaalamu tunasema akina mama wenye viwanda vidogo vidogo manyumbani. Mama kamwaga pesa kwa ajili ya akina mama tuweze kufikia malengo na tuweze kufikia ndoto zetu na tuweze kusimamia familia zetu. Nafikiri ndugu mtangazaji, nyinyi ni mashahidi. Mama anatusii sana wa akina mama turudi kwenye malezi ya familia ili tuweze kuondokana na haya mambo ya ushoga, tuweze kuondokana na haya mambo ya usagaji, na tuweze kuondokana vile vile na huu utovu wa nidhamu wa familia nyingi za hawa watoto wanaokuwa wanachipukia. Na vile vile ni wasia akina mama tusiwe bize sana tukasahau familia zetu. Na huu bize tumeuona ni kwamba unatokana na mikopo isiyokuwa rasmi. Hii mikopo ya kausha damu, hii mikopo ya shikilia dela, hii mikopo ya ambayo ni mateso kwa kina mama. Tumefikia hatua watoto wanajilea wenyewe, mama yuko bize na kutafuta marejesho. Kwa hiyo mama kamwaga fursa kwa kina mama tuweze kufanya kazi kwa kuzingatia maadili ya fedha. Ni wasia kina mama tuwe na bajeti ili tuweze kuhimili na kurudisha mikopo ambayo tunapewa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wito wangu, hivi vitendo havijengi. Hivi vitendo havileti maendeleo. Kwanza mtu akiwa shoga anaathirika kisaikolojia. Ni lazima aje huku kwa watu ambao tuko huru. Hivi vitendo vya ushoga vimepigwa marufuku, serikali haihitaji.
Mungu mwenyewe hahitaji. Vitabu vyote vya dini vimefanya nini? Vimekataza. Kwa hiyo ninawaambia kabisa, ili swala la ushoga ni mmomonyoko wa maadili, alikubaliki.
Viongozi hao wakaamua kutoa wito kwa wanawake wote nchini kujitokeza kwa wingi kumsupport Mama Samia pamoja na kumchagua kwa kura lukuki ambazo ziwe mfano kwa wale wasioitakia mema Tanzania.
Wangu kwa Watanzania wote, hususan akina mama, ni waombe wanawake wote Tanzania, tuna ajenda yetu ambayo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kumweka madarakani kwa kula. Mama yuko madarakani kikatiba, tunataka tumuweke kwa kura za kishindo. Nina imani mama uko aliko, namhakikishia mimi nitakuwa front, nitakuwa namba moja kuzunguka kwa wamachinga, kuzunguka kwa vijana wa mtaani, kuzunguka kwa kina mama, kuzunguka kwa mama lishe, kuzunguka kwa mama ntilie, kuzunguka kwa bodaboda, kutafuta kula za Mama Samia Suluhu Hassan. Nimhakikishie mama yangu atapata kula milioni 50 za kishindo, na tunataka tuandike historia ya kumweka rais kwa kula za kishindo.
Wito wangu, sisi wanawake tunaweza. Wito wanawake tujitokeze kugombea nyadhifa mbalimbali. Wanawake tumrudishe mama madarakani. Mama anaweza. Tanzania haijawahi kuwa na rais mwanamke, lakini tunaye role model wetu, tutamtangaza usiku na mchana. Sisi na mama ni damdam, lazima arudi madarakani.
Mtazamaji wa KHD Online TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, share na comment. Kutoka jijini Dar es Salaam, Mwarabu Mmadi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.